Kusikilizwa. Kile kibali kiko mahali hapa, kile kibali kiko mahali hapa. Lava shakata limosakatatata ribosheketetetetete rimoshikarabashaya Bwana
Ni nani astahilie
riboshakatata
na kuziviuza mihuri zake?
rimandora papa
Yohana analia, hakutokea mtu juu mbinguni
rikoshakata zereboshakatatatata.
aliyeweza.
Namwona Yesu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa.
Kulikuwa kumwalika,
Yeye anatamani leo, anatamani kuachia ile nguvu yake, anatamani kuachia hatua ya kusonga mbele, anatamani kuachia hatima ya kanisa lake, anatamani kuachia majibu yake.
lakini akatokea
Wako malaika wamezunguka Morogoro, wako malaika wamezunguka dunia, wanashusha baraka, wanashusha baraka. Oh, yes, ule uweza wake, ule uweza wake, ule uweza wake uko mahali hapa, uko mahali hapa, uko mahali hapa.
Unastahili, unastahili Yesu. Tunaungana nao na sisi jioni hapa tunasema unastahili Yesu,
Jesus. Lava shaka
unastahili, unastahili, unastahili Baba, unastahili.
Yes. Naona jeshi la malaika. Yes. Malaika ametanda. Oh, rapa pa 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 pa. Wamebeba hatima ya watu. Wamebeba hatima ya watu. Hao malaika wako tayari kusikiliza na kuachia majibu yako na kuachia kile ambacho unatamani Mungu akupe.
Unastahili kuliko maisha yako, unastahili kuliko wazazi wako, unastahili Yesu.
Yes.
Hey! Nani kama wewe? Ramesata, eti nani kama wewe? Orika tata na moto, eti nani kama Yesu jamani?
Yes.
Tunainama, tunainua, twainua
Yes. Yes. Lava shakatata. Libosha katalabasai.
kwangu, tunainama tena,
Yes, likorobosha kata. Labababosha kata. Yesu anazungumza. Yesu anazungumza. Yesu anazungumza. Anasema matajiri, sio muda wa kulia, sio muda wa kulia, sio muda wa kulia, maana majibu yake wao iko robo shakatata.
tunapiga magoti tena,
Tumeshuka mbele zako, tumeshuka mbele zako, tumeshuka mbele zako.
eti nani kama,
Liboshe ketetetetete. Libosha katarabababababosha.
nani kama wewe,
Ni wewe mfalme, ni wewe Bwana.
kama wewe,
HVT umeiumba mwenyewe, umeanzisha safari mwenyewe, utaimaliza safari mwenyewe.
wewe nani kama wewe? Ninamuona Yesu anapokea utukufu wake. Upokee Yesu uliyekaa kwenye kiti cha enzi. Wewe ni Mungu wangu, unastahili Bwana, unastahili sana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tumeshuka mbele zako,
Tunainama
tumeinama mbele zako, tumeinama mbele zako. Dunia nzima imeinama, HVT tumeinama, HVT tumeinama.
Bwana Yesu
Tunatamani Mungu ufute machozi, futa vilio vyetu. Oh, ribosha katatata.
unastahili. Malaika wanaimba, makerubi wanaimba, na sisi Tanzania tunaimba.
Ribosha ribosha papapapa.
Unastahili, unastahili,
Oh, ribosha katata. Oh, ribosha karababababababa.
Nani kama
Yes. Yes.
nani kama wewe?
Yes.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Jesus. Yes.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Ndio. Unastahili ni wewe. Unastahili ni wewe. Unastahili ni wewe. Unastahili ni wewe. Libashakatatata.
Stahili nani kama
Iboshakarabasaya. Hakuna kama hiyo.
wakufanana na wewe? Hakuna wakufanana na wewe, hakuna wakufanana na wewe, hakuna wakufanana, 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 wakufanana na wewe, hakuna. Mwambie Bwana Yesu wakufanana kila saa.
Simama juu. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, natamani jioni ya leo ikawe ni jioni iliyobeba baraka zangu.
Bwana, natamani jioni ya leo ikawe ni jioni iliyobeba baraka zangu.
Natamani jioni ya leo ikawe ni jioni iliyobeba hatima yangu.
Natamani jioni ya leo ikawe ni jioni iliyobeba hatima yangu.
Bwana Yesu, natamani siku ya leo ikawe ni siku ya maajabu.
Bwana Yesu, natamani siku ya leo ikawe ni siku ya maajabu.
Natamani siku ya leo ikawe ni siku iliyobeba furaha yangu katika jina la Yesu.
Natamani siku ya leo ikawe ni siku iliyobeba furaha yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Natamani siku ya leo ni siku ya furaha na mpenyo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Natamani siku ya leo ni siku ya furaha na mpenyo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amen.
Nasema mshangilie Bwana, sio mjumbe wa sita. Naomba kama unaandika, andika Kutoka sita, Kutoka sita nukta nukta, unaanzia moja alafu toa toa nyingi.
Amen.
Kutoka sita nukta juu nukta chini, alafu unaandika moja na toa toa mbele nyingi. Maana yake Kutoka sita kuanzia mstari wa kwanza. Kutoka sura ya sita kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Wangapi wamekuja na vikapu vya kuwekea baraka leo? Pole yako kama hujaja navyo, mimi ninavyo kibao.
Amen.
Unakujaje kanisani bila kikapu cha kuwekea baraka? Kwa hiyo ina maana wote tuliokuja hapa tumeacha mioyo nyumbani. Ndio tunamaanisha hivyo, yani wapo watu wamekuja makopo.
Amen.
Basi tuanze maombi tena ya kufukuza midoli. Haleluya.
Amen.
Mimi nikajua midoli tumeshaifukuza, kumbe bado ipo ndani yako.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kama naongea na watu jipigie makofi. Waliopiga vigelegele ni watu. Haleluya. Kuwa mdoli Bwana ni vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tatizo la kuwa mdoli ufanikiwi. Mdoli hautakuwa unafanya chochote mpaka yule aliyekufanya kuwa mdoli yeye aamue.
Amen.
Kwa yule aliyekufanya wewe kuwa mdoli au lugha fasaha ni msukule, mpaka yeye aamue ufanikiwe ndio utafanikiwa. Na hawezi kukuruhusu ufanikiwe, atasema kwa sababu amelia sana njaa, ngoja nimpe 2000.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu amepata sana shida, ngoja nimpe 3000.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa leo hawatatupangia wao, ila sisi leo tunachukua zile ambazo walizotudhulumu na wao wenyewe tunaweka kaburini katika jina.
Amen. Yes. Amen.
Leo hii iwe ni babu yako, Iwe ni nani yako, yoyote yule aliyesimama kwenye familia yako kuzuia baraka zako, ama zetu ama zake, tutaenda msibani kesho asubuhi.
Ndio. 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 Amen. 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 Yes.
Si nataka mpaka niungurume. Nimesema hivi, leo hii aliyezuia baraka zako ama zetu ama zake, kesho tunadamkia wapi?
Ndio. Ama zake. Msibani. Amen.
Tena mwai kupika kabisa, kwa sababu kuna kigongo kimoja kichangani kinaanguka kesho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Kuna kigongo kimoja kwenye ukoo wako kinaanguka saa hii kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kuna mchawi mmoja anaanguka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa sababu waliozuia baraka zako hawatabaki kama walivyo,
Ndio. Amen.
hawatabaki na uhai walionao. Lazima sasa hivi wamaliziwe, lazima sasa hivi wamaliziwe.
Amen. Amen.
Kunja ngumi namna hii, sema shetani, na wewe babu, na wewe bibi, na wewe mama, wewe, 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 fanya fanya hivi.
Shetani. Na wewe babu, na wewe bibi, na wewe mama, wewe, wewe, wewe.
Tumeweka nukta, yaani ndio tumeshamaliza hivyo, ndio tumeshamaliza hivyo,
Amen. Amen. Ndio.
tumeshamalizana nao. Kwa hiyo watapambana na hali yao.
Amen.
Leo ninaona baraka jamani, kuna viti huku. Amen. Naomba ni wahudumu mwe makini, msaidie watu wasikae juani. Natamani mstari wa mwisho wote wakae huku. Huko nyuma wakae wanaochelewa.
Amen.
Tamani mstari wa nyuma wote mkae huku. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka za leo. Natamani mwatoe watu juani, wahudumu saidieni huko mbele, nyuma wote mkae huko. Haleluya. Baraka zilizoachiliwa leo ni kubwa sana.
Amen.
Baraka zilizoachiliwa leo ni kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna majibu ya watu ambayo leo Mungu amekusudia.
Amen.
Kuna mpenyo wa watu ambao Mungu amekusudia.
Amen. Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kutoka 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Naomba akili yako iwe hapa. Amen.
Amen.
Utawapangisha hawatakumiliki.
Sema oh yes.
Sema kuanzia sasa hivi inawamiliki.
Kuanzia sasa hivi na wamiliki.
Sikiliza, wachawi na mapepo walizoea kukumiliki, ila leo tunawamiliki wao.
Ndio. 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 Ehe. Kwa jina la Yesu. Amen. Yes.
Nasema hivi, sasa hivi tunawamiliki wao.
Ndio. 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 Ndio.
Endelea hapo.
Anasema kisha Mungu akasema na Musa.
Anasema kisha Mungu akasema na matajiri, wewe rudia tena. Musa akashaenda mbinguni, kabaki matajiri duniani.
Amen. Kisha Mungu akasema na matajiri,
Kisha Mungu akasema na matajiri jioni ya leo, akamwambia, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Ibrahimu miaka hiyo na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
akamwambia, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abraham na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Sikiliza, Mungu leo kwa mara ya kwanza anajitambulisha kwenye madhabahu hii.
Ndio. Amen. Amen.
Tambua, Ibrahim alikuwa anamwabudu Mungu lakini hajui jina lake.
Amen.
Wote waliopita walikuwa wanamwabudu Mungu hawajui, ila Musa alibahatika kusikia.
Jina lake. Jina lake.
Na sisi leo Mungu amejitambulisha. Kumbe yeye anayeongea sasa hivi, ambaye atakayemrudisha mume wako aliyeibiwa, atakayerudisha ndoa yako, atakayerudisha watoto wako, atakayerudisha biashara zako, yeye jina lake ni Yehova.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Maana yake kama yeye ni Yehova, hilo jina leo lina kazi na maadui zako.
Ndio.
Lina kazi na maadui zako.
Amen. Yes.
Sikiliza.
Ndio.
Inawezekana huko mahali hapo unaona 6 6 6 7 8 9.
Ndio. Amen.
Nakwambia hivi, hizo 6 6 leo utaona mafanikio.
Amen. Amen.
Hautaona 6 6 tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila ambaye aliyeona kwamba unalia, yeye jina lake Jehova leo anaenda kukuinua.
Ndio. Amen.
Anaenda kukupa kicheko.
Oh.
Sema napokea kicheko.
Yes.
Endelea.
Amen. Anasema tena Nimethibitisha agano langu
Anasema tena, Nimethibitisha agano langu nao.
nao la kuwapa nchi.
Hapo ndo pazuri. Nani naelewa maana ya nchi? Sikiliza. Mungu anasema leo amethibitisha agano. Toka siku ya kwanza tunamlilia Bwana. Toka siku ya pili tunamlilia Bwana. Viko vitu vingi Mungu ametuahidi. Leo Mungu anasema anaenda kuthibitisha.
Ndio.
Kama huna nyumba anaenda kukupa nyumba.
Ndio. Amen.
Nchi ya ahadi maana yake ni yale mafanikio yenye furaha. Kwa hiyo Mungu leo anaenda kukupeleka kwenye mafanikio yenye furaha. Huna mtoto unaenda kuwa na mtoto. Huna ndoa unaenda kuwa na ndoa.
Amen.
Huna afya unaenda kuwa na afya.
Ndio.
Mimi nakwambia huu mwaka, miezi iliyobaki, kuna watu wanatafutwa hapa.
Amen. Ndio. Oh yes.
Kuna vigelegele vitapigwa.
Amen.
Kuna ubwabwa utaliwa.
Amen.
Kuna watu hawaelewi. Ila huu mwaka nasubiri mwezi wa 12.
Amen.
Nasubiri mwezi wa
12.
yule yule ameolewa, anayetembea kama na Makiingereza, ndio huyo huyo mwenye kama Kiingereza kaolewa na Mswahili.
Amen.
Haleluya. Sema yeye.
Ndio.
Sikiliza.
Ndio.
Kuna watu wanatoa kasoro sana watu.
Eh.
Wewe mwenzangu unatembea kwa kulembua lembua, anakwambia macho kama Makiingereza. Wakati wewe mwenzako unasema mimi ni mzuri. Yeah, yes, I am beautiful.
Amen.
Sasa wewe unajikubali, wenzako wanasema una makengeza.
Ndio. Hapo.
Hata kama nakuona una makengeleza hivyo hivyo, hivyo hivyo utaolewa.
Ehe. Eh.
Wao wenye macho wamekaa kama Kiswahili watakaa hivyo hivyo.
Damu ya Yesu. Yes. Ndio.
Ni zamu yako.
Amen.
Ni zamu yako.
Amen.
Wewe unacheka, wao watalia.
Ndio. Amen.
Wewe unafurahi, wao watahuzunika.
Ndio. Amen.
Maana ni zamu yako.
Ndio.
Sema ni zamu yangu.
Amen.
Najua wamekaa kila mahali vikao, wanasubiri waone.
Ndio. Ndio. Amen.
Wametoa macho kama chura aliyekanyagwa na tembo akiwa ndani ya maji.
Ndio.
Leo hii baraka zako zinamiminika.
Eh. Eh. Bwana.
Wao zinamiminika. Watashangaa. Watashangaa.
Amen.
Kwani yule yuko hai akufaga?
Eh.
Wataulizana.
Amen.
Lakini leo unaenda kutobosa.
Amen.
Unaenda kutobosa.
Amen. Amen.
Unapokea kuinuliwa.
Amen.
Endelea.
Anasema tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi waliokaa kama wageni.
Ndio. Tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi waliokaa kama wageni.
Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao.
Nimesikia kuugua kwao. Tulia.
Amen.
Mungu akanizungumza na mimi.
Ndio.
Matajiri sikia, natamani wapeleke ile nchi ya ahadi, ile nchi yenye baraka ambayo wao kwao ni wageni.
Ndio. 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 Eh.
Kwa sababu ufikiria hapo ulipo, ukipewa nyumba 10 bado utakuwa ni mgeni kati ya wale wanaomiliki nyumba, kwa sababu hujawahi kumiliki.
Ndio. Ndio.
Mungu anachomaanisha anakupeleka mazingira ambayo kwako itakuwa ni mageni, lakini itakuwa ni ya baraka.
Ah, yes.
Wanakuangalia hivyo hivyo, lakini hivyo hivyo utamiliki gorofa.
Ndio. Amen.
Wanakuangalia hivyo hivyo, hivyo hivyo utamiliki magari.
Ndio. Amen.
Wanakuangalia hivyo hivyo, hivyo hivyo utamiliki nyumba.
Ndio.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa HVT.
Hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli.
Sikiliza, Mungu akazungumza na mimi, nimesikia bidii yao walioionyesha ndani ya siku tatu hizi, hawajakosa kwenye maombi.
Ndio. Aha.
Ni nyamaze kimya, labda sio mimi Jehova.
Amen. Amen.
Akasema labda kama sio mimi Jehova, lakini kama ni mimi Jehova, nitaachia baraka leo, nitamimina baraka leo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa Mungu amesema atamimina baraka leo, ataachia baraka leo, kwa sababu yeye ni Jehova, kwa sababu yeye ni Jehova.
Ndio. Amen. Oh yes. Amen. Ndio.
Kama yeye amesema ataachia baraka, nani wa kuzuilia?
Eh. Hakuna.
Nani wa kuzuilia baraka?
Amen.
Kama enzi za Nuhu walitaka kupingana na Mungu, Mungu aliflash wote.
Ndio.
Leo hii ndivyo inakwenda kutokea. Wanaopingana na wewe, yako maji yanapita kuflash baraka zao, ila za kwako zinaachiwa, za kwako zinaachiwa.
Eh. Amen. Yes.
Endelea.
Anasema Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli. Wanatumikisha. Nami nimelikumbuka agano langu.
Basi waambie
Basi nawaambia sasa wana wa HVT, yeye ni Bwana na yeye atatutoa leo, mtoke chini mlipo
wana wa Israeli, mimi ni Bwana, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya ukandamizaji
ya huko mlikokandamizwa kwa wachawi, na yeye Mungu atawaokoa leo kutoka utumwa wenu.
wa Misri, nami nitawaokoa kutoka utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa.
Na yeye leo anawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Hapo hapo rudia. Natamani watu, yani yule mmoja ambaye inaingia kwenye ubongo, hata kama inashikicheki inarudi huku inarudi huku, huyo huyo ndiye anaenda kwa mtu tofauti leo.
Amen. Ndio. Amen. Anasema basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Bwana, nami nitawatoa ninyi mtoke
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Bwana, nami nitawatoa mtoke ya ukandamizaji ya Wamisri, nami nitawaokoa kutoka utumwa wenu.
wa Wamisri, nami nitawaokoa kutoka utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatoeni kuwa watu wangu,
Naye Mungu atakukomboa kwa mkono ulionyooka na kwa hukumu kubwa sana. Rudia tena.
nami nitawatoeni kuwa watu wangu, nami nitawatoeni kuwa watu wangu,
Rudia tena. Tulia hapo hapo. Nani amesema neno? Rudia tena.
nami nitawatoeni kuwa watu wangu, nami nitawatoeni kuwa watu wangu.
Rudia tena. Nami nitawatwaeni kuwa watu.
Wangu.
Nani anaelewa maana ya kutwaa? Maana yake nyie hamjaelewa. Kuanzia leo, hata kama walikuwa bibi yako anakuhesabia wewe ni mmoja wapo wa wachawi kwenye kikundi chake, Mungu anasema ameshatuchagua sisi tulipo hapa na madhabahu yake na HVT yote na watu wote wanaosikia sauti hii wamechaguliwa na Bwana.
Ndio. Hapo.
Sema mimi nimechaguliwa.
Mimi nimechaguliwa.
Mimi nimechaguliwa.
Mimi nimechaguliwa.
Nimechaguliwa na Yesu.
Nimechaguliwa na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja asishangae akarudi nyumbani akakuta ugomvi. Hello.
Hello.
Na wakaanza kukuletea vita usije kanisani. Shida sio wewe.
Ndio.
Shida vilivyopo kwenye nyumba ile unapokaa.
Amen.
Shida kwa ndugu zako ndani yao.
Sema baba.
Kile kilichopo ndani yao wewe unakiharibu.
Hapo. Amen. Yes.
Hata ukiombewa au hujaombewa, ukikanyaga hapo, ukipeleka nyumbani kwako, madhabahu huwa zinaungua.
Amen. Ndio. Amen, amen.
Asili ya hapa. Ndio maana mchawi akija akichota mchanga hapa aenda akaufanyia uchawi. Cha ajabu ule mchanga akifika nyumbani akiweka kwenye chungu ndo kabisa anapoteza signal.
Amen, amen.
Anashangaa chenga, bora hata iandike no signal hata mtandao utaanza kupatikana. Anaona chenga chenga kwa sababu mahali hapa pametakaswa.
Amen, amen.
Nyayo zako hata kama ziliibiwa, ukikanyaga mahali hapa nyayo zako zinarejea.
Ndio. Ndio. Oh yes. Amen.
Kwa hiyo leo hii kila aliyekanyaga mahali hapa, ukirudi nyumbani kwako usishangae.
Ndio. Amen. Amen. Oh yes.
Mnashangaa sana. Yaani anayekuwa adui yako bora hata angekuwa jirani.
Amen.
Ni yule ambaye mwingine umezaliwa tumbo moja, mwingine mama mmoja na mama yako au na baba yako, mwingine labda ni dada wa mama yako mdogo au ni dada kwa mama mdogo. Lakini sasa unachojiuliza sasa, anakulogea nini wakati wewe ni ndugu? Huyo sio ndugu, bali ni adui kwako.
Amen. Amen.
Biblia imesema usiache mwanamke mchawi afanyaje?
Aishi.
Kwa kama Biblia imesema mwanamke mchawi asiishi, na sisi tufanyaje?
Tunaua.
Leo juma ngapi?
Alhamisi.
Leo juma ngapi? Wiki hii mpaka Jumapili nimetoa onyo kwa wachawi wote wa Kichangani, area 5 na 8, area zote hizi. Bigwa bigwa wote. Yaani salama yao waje waokoke.
Amen. Yes.
Tuna kazi sasa hivi ya kufanya namna hii.
Hello. Maana leo atoki mtu leo.
Ndio. Amen. Yes.
Leo kama ni pepo, kama ni jini, sijui lijificha kwenye nywele, si kwenye kidevu, kwenye macho yako.
Ndio. Ehe. Hapo. Habari yake. Ndio.
Mbona macho yanasinzia sinzia, sio yanasinzia, mapepo yalijificha kwenye macho yako.
Amen.
Leo hii tunafanya lazima kuachie.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama